Viongozi, mara nyingine mwaite watu watoe tu testimony zao, shuhuda zao. Tuna binti mmoja mfano pale Dar es Salaam alikuwa anaongeaga wazi tu jinsi ambavyo alishindana na changamoto hii ya rushwa ya ngono. Bosi anamtaka ili ampe kazi, aliovercome vipi? Maana mimi nikiongea mwanaume utasema kwanza mtu mzima mwanaume. You are in a position where wazazi wamekusomesha, they are expecting now wasaidie. Umesoma huko nyumbani, kazi hakuna, alafu kuna opportunity imetokea, nafasi nzuri, unahakikishiwa utapata, lakini sharti ulale na bosi. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini sio hiyo tu, nimekutana na moja juzi, nilikutana na kijana mmoja juzi, yeye wazazi wake wamempeleka kwa mganga, ana miaka 8 hana ajira, amekaa nyumbani, wamempeleka kwa mganga wa kienyeji. Sasa amefika sehemu amekuwa frustrated, ndio amekuja kanisani sasa. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi. Kwa hiyo hii inatokana na nini? Ni hiyo ya point fingers, yani you are pointing somewhere kwa serikali, kwa wazazi, kwa nani, hujafanya critical evaluation and analysis of yourself. Uchaguzi wa pili, wa kwanza nasema ni blame game. Uchaguzi wa pili ambao unaweza kufanya nimeita own your life, yani miliki maisha yako, own. Manake badala ya point fingers outside, point fingers inside. Yani hebu jiangalie wewe mwenyewe, ni kitu gani unaweza kufanya kikakusaidia katika mazingira haya ambayo tuko nayo. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu uelewe, lazima uelewe ya kwamba katika nchi hii wako vijana wanaofanikiwa. Hii ambayo wengine wananyosha vidole, wengine wamekata tamaa, lakini katika nchi hii wako vijana wanaofanikiwa. Kwa hiyo dawa ni kwanza kukubali kwamba tatizo lipo, lakini own, utafute suluhisho wewe, because it's your life. Tunaweza kuongea hapa habari za sera, tukaongea habari za serikali, tukasema habari za uchaguzi, tukasema habari, yani tukaongea mambo mengi, which is good. I'm not saying you should not do that. Lakini mwisho wa siku it will come down to you. It's your life, ni maisha yako. Kama una ajira ni maisha yako. Kama wazazi wanakutegemea ni maisha yako. Future yako iko mikononi mwako. It's your life. Hebu sema it's my life. I'm responsible and accountable for my life. Tumsifu Yesu. Kwa ndio mtazamo ambao nitaenda nao kwenye hii mada. Sitaki kuzungumza habari za nje kwa sababu mwisho wa siku ni nini? Ni maisha yangu. Kwa lazima uelewe kwamba kuna vijana wanafanikiwa, naelewa kwamba kuna nchi ambazo zina hali mbaya kuliko Tanzania na wako vijana wanafanikiwa. You need to be one of them. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo hii ukiwa na mtazamo huu, mwisho wake utakuwa na maisha ya mafanikio na maisha yenye furaha. Hutaishia kwenye frustration. Ninachotamani tukimaliza hii mada na ndugu zangu hapa, kila kijana atoke na commitment hii, aseme if there is going to be one successful person in this country, it must be me. Ya lazima useme hivyo, sio mdomoni, ndani ya moyo wako udhamirie. Kama kutakuwa na kijana mmoja ambaye atafanikiwa kwenye nchi, huyo kijana atakuwa ni mimi. Hebu tuseme wote, 1 2 3. Kama kutakuwa na kijana mmoja atakayefanikiwa kwenye nchi, huyo kijana atakuwa ni mimi. Naamini unachozungumza. Sababu inaanza hapa, inaanza kwa maamuzi. You must own your life. Sasa mambo ya kufanya, nimezungumza mambo kama manne hivi ya kufanya, na nitaanza na mambo ya kiroho sababu na mimi ndio ya msingi zaidi, alafu nitakuja kwenye maisha ya kawaida ufanye nini. Mambo ya kufanya. Jambo la kwanza, na vijana nataka kusikia hili, usikate tamaa. Never ever give up. Usikate tamaa. Vijana, sio rahisi haya mambo tunayozungumza. Nyinyi hapa wengine ndio mnaelekea kumaliza vyuo na vitu kama zamani tulikuwa tunadiscuss hapa wakati tunasoma 2004, 2005, yaani ukiwa mwalimu wewe ni guaranteed una ajira. Ukiwa daktari wewe ni guaranteed una ajira. Mimi nilipata kazi nikiwa mwaka wa 3, yaani nasoma kozi ya miaka 4, mwaka wa 3 amekuja Vodacom ametuinterview akatuchukua. Lakini sasa hivi sio hivyo. Kuna watu ukikaa mwaka hicho zamani.
Tukasema don't give up, usikate tamaa. Paroko wangu wa zamani pale Kimara, parokia ya Bikira Maria, aliniambia, alitoa alifundisha akasema, dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu ni kukata tamaa, kwa sababu ni kuamini kwamba Mungu hawezi kukusaidia. Don't give up. Nitawapa vifungu vitatu vya Biblia ambavyo huwa vinanisaidia maisha yangu binafsi yanapokuwa magumu, mambo yanapokuwa magumu. There are three verses ambazo ukimeditate, ukitafakari, zitakusaidia na kukupa nguvu ya kusonga mbele katikati ya changamoto yoyote. Kifungu cha kwanza kinatoka Yeremia 29 aya ya 11. Kitabu cha nabii Yeremia 29 aya ya 11. Haya mambo ni ya msingi sana kuliko hata tutakayozungumza mbele. Inasema hivi: maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za mwisho. Mungu anazungumza maneno machache, anasema najua mawazo, Kiingereza sema plans that I have for you. They are plans of peace. Wengine sema to prosper you. Sasa huu ujumbe ukiusoma vizuri, hiyo sura yote ni ujumbe wanapewa wana wa Israeli wakiwa utumwani Babeli, in slavery, katikati ya mateso na mahangaiko. Kwa nini unakuja ujumbe? Kwa sababu ni rahisi kukata tamaa katikati ya mateso na mahangaiko, ukahisi kwamba wewe uko hapa kama ajali tu, kama accident, you just here, you exist. Ukasahau kwamba kuna Mungu aliyekuleta duniani, ukakata tamaa. Kwa Mungu analeta ujumbe wa matumaini, anasema despite that uko katikati ya mateso, katikati ya changamoto nyingi, but I have a good plan for your life. Hebu sema, hebu weka mkono hivi, sema I'm not an accident. Yaani kuna watu wanafikiri wametokea, unajua ajali inatokea. Yaani kwamba ulizaliwa Mungu ndo akashangaa, ah, kuna Epimack amezaliwa leo. God has a plan for your life. Na ukijua kwamba Mungu ana mpango na mpango wake anasema ni wa amani juu ya maisha yako, you don't give up easily. Hutakata tamaa kirahisi. Because you know Mungu anakuwazia mema na kuna siku atakusaidia, atakupa solution. Kristo, wewe mwambie jirani yako usikate tamaa. Mathayo sura ya 6 mstari wa 27. Hivi vifungu naambia ni kweli vinanisaidia, vinanitiaga nguvu nikipitia changamoto yoyote. Mathayo 6:27 inasema hivi. Mathayo 6:27. Waangalieni ndege wa angani kwamba hawapandi. Kristo anazungumza na kanisa, wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Je, anasema ninyi je, si bora kupita hao? Yaani anachomaanisha kwamba God cares, kama Mungu ana care kwa ndege kuhakikisha they have food, God also cares for your life. Mungu pia anahusika au anashughulika na nini? Na maisha yako. God, don't give up. Kristo, hii fungu utavikumbuka kuna siku nakuhakikishia. Oh, hifadhi vizuri. Ukiamka asubuhi kabla hujaenda kuchanganyikiwa, visome, vitafakari, uone upendo wa Mungu ukiwa umekuzunguka na utapata nguvu ya kusonga mbele kwenye maisha. Na mstari wa mwisho ni Warumi sura ya 8 aya ya 28. Warumi sura ya 8 aya 28 inasema hivi: nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Anasema nasi tunajua kwa katika mambo yote, mambo yote pamoja na ukosefu wa ajira, changamoto za familia, changamoto za nini. Anasema God is still working, Mungu hufanya kazi. Yaani unaweza ukahisi kwamba I'm empty, I've given up, nimehangaika, nimechoka, nimefanya hivi, nimejaribu hivi, I've given up, hakuna msaada. Mungu anasema hapa nini? He is at work in your life, hufanya kazi. He is working something good for you. Kuna kitu anakitengeneza katika maisha yako, kwa sababu Mungu alikusudia uwepo duniani na ana kitu kwa ajili yako hapa duniani. Sasa na washauri msome vitabu pia. Kuna kitabu kimoja ameandika marehemu Reginald Mengi, mnakifahamu? Kinaitwaje? Kinaitwaje? Wasomi hawasomi. Nakushauri kitafute na kitafute pia kitabu cha marehemu Rais Mkapa. Kinasema hivi, title, I Can Changamoto pamoja na kila kitu, lazima uiambie nafsi yako, I can do this, I can overcome. Lakini si tu I can, uchukue hatua ya pili useme I must. Yaani unaweza ukawa una uwezo lakini usifanye, si ndio? Kwa lazima hiyo ni lazima kwamba I must do it. Alafu ujihakikishie, ujiambie kwamba I will, kwamba mafanikio ni swala la muda tu, lakini I will succeed. Kristo, nilikuwa naambia vijana sehemu fulani, mabinti hasa, mtu akipaki gari hapo nzuri nzuri, basi anakuja pale chuoni unachanganyikiwa. Nataka kutoka hapa ukiangalia ile Benz, sijui Fortuner, sijui ni nini, uiangalie na useme hii ni gari ni ya kwako sawa, lakini miaka michache ijayo I will have mine which is better than yours. So jirahisishe. Yeye ni nani? Yeye ni nani? Lazima ujijue kwamba unayo, you can do it, you can achieve, you can succeed. Usijirahisishe rahisishe. Unavyotuona hapa, mimi sasa ni mkurugenzi, lakini miaka 10 iliyopita sikuwa mkurugenzi, nilikuwa mtu wa kawaida. Miaka 15 iliyopita nilikuwa mwanafunzi kama wewe. So I made sure na hiyo mindset ya kwamba I can, siku moja nataka niwe mkurugenzi, I must and I will, na nimekuwa, si ndio? Na wewe ukiamua leo, it's just time. It's just time. Mtume Paulo anamwandikia Timotheo anasema, usiruhusu watu wakutazame chini. Don't let anyone to look down on you. Yaani kijana, usiruhusu mtu akudharau sababu ya ujana wako. It's just a matter of time. If you have the right mindset and you do the right things, you will get the right results. Hebu jipigie makofi kwa kuwa kuanzia sasa mindset yako. Paul John Paul wa pili marehemu mtakatifu anasema hivi, I plead with you, never ever give up on hope, never doubt, never tire, never become discouraged. Be not afraid. Be not afraid. Anasema never ever give up on hope. Usikate tamaa hata siku moja. Haijalishi maisha yamekuwa magumu kiasi gani, kijana nakushauri usikate tamaa. Nimeanza na haya na nitaleta ya pili pia la kiroho, kwa sababu hayo mengine yote yategemea mindset yako ikoje, mtazamo wako ukoje. Jambo la pili la kufanya, nimeandika hapa sali, sali, sali. Mimi ni Mkristo, kwa hiyo naamini hapa ni Wakristo. Kwa hiyo foundation yetu na topic inaitwa maisha ya kiroho, yani uchumi, ajira. Hiki kijana ni kitu cha muhimu mno. Kusali. Ni muhimu kujifunza kijana kuombea maisha yako. Vijana wengi hawapendi kuspend time kwenye kusali. Kinachonishangaza, pamoja na changamoto ambazo vijana wanakutana nazo, ukienda kwenye ibada za misa, it's very rare kusikia nia ya misa ya mtu akiomba Mungu ampe ajira. Ila wakisikia hapa, ndugu zangu hapa hapa, utashangaa ukitoka pale kila mtu anakuja kwako, anahisi una kazi za kutosha. Kabla hujaomba hivi horizontal, omba vertical. Sawa? Omba wapi? Vertical. Kabla horizontal, omba, muombe Mungu ambaye anajua maisha yako. Mathayo 7:7 tunaijua wote. Inasema ombeni nanyi mtapewa. Umeshaomba? Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7 inasema huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana.